Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa amewataka wafanyakazi wa shirika la maji safi na maji taka DAWASCO kutumia mfumo wa malipo ya kabla kwa wateja wao ili waweze kukusanya mapato ya kutosha, tofauti na mfumo unaotumika sasa wa malipo baada ya huduma. Akizungumza na wafanyakazi na baadhi ya watendaji wa DAWASCO, Waziri Mbarawa amesema mfumo unaotumika kwa sasa unasababisha upotevu wa maji na kusababisha mapato kidogo serikalini. Swaumu Mavura anaelezea zaidi.
Siku moja baada ya Rais John Magufuli kuapisha baraza jipya la mawaziri, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameanza utekelezaji wa majukumu yake kwa kufanya ziara katika ofisi za shirika la maji safi na maji taka kwa kukutana na baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo. Ukafika wakati wa kupokea taarifa fupi iliyotolewa na afisa mtendaji mkuu DAWASCO Injinia Cyprian Luhemeja, ambapo pamoja na mambo mengine akaeleza mafanikio ya DAWASCO kwa kufikisha maji katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam ambayo hayakuwa na huduma ya maji.
Na haya ndio maeneo ambayo bungeni Mheshimiwa Mnyika alikuwa anaisumbua sana serikali, lakini sasa hivi amemizika kabisa na huwa anatutext kwamba anashukuru. Kwa hiyo maeneo haya niseme tu tumekwisha, na kama tunapata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba tuongeza wateja, moja kati ya maeneo ambayo tuna target kwa hii spidi ni maeneo ambayo tumesema.
Profesa Mbarawa akatoa wito kwa watendaji hao kutumia mfumo wa malipo ya kabla kwa wateja wao ili kukusanya mapato kwa serikali.
Tuhakikishe kwamba tunakusanya mapato stahili. Na njia moja ambayo ya kuweza kufanya au kukusanya mapato stahili ni kuweka prepaid meter, kwa sababu hutoweza kupata maji mpaka unalipia kwanza. Malipo yako yakiisha, unajaa, unalipa tena, unapata maji, kama ninavyonunua vocha simu. Hiyo ndio prepaid meter inavyofanya kazi. Hili ni jambo ni jipya, naamini wenzetu wa DAWASCO wataifanyia kazi na kuangalia faida zake na hasara zake. Lakini naamini kama tutakwenda huko, tutahakikisha kwamba DAWASCO na serikali inapata mapato ya kutosha.
Pia akatembelea mtambo wa maji uliopo Mbezi Salasala jijini Dar es Salaam uliositishwa kwa muda kutoa huduma ya usambazaji maji ili kupisha matengenezo ya mabomba ya maji yaliyokuwa yakisababisha upotevu wa maji.
Kazi ambayo ilikuwa tunaifanya na nilitangazia Watanzania kwamba kazi hii itachukua masaa 24. Kwa vile kila Mtanzania sasa hivi anazungumzia hapa kazi, vijana wetu wamemaliza, wametumia masaa 5 tu na kazi imekamilika. Sasa tunajaribu na tunaamini kila kitu iko vizuri. Nachukua fursa hii tena kuomba Watanzania kwa muda mfupi waliokuwa wamekosa maji kwamba sasa maji muda wote itakuwa tayari.
Waziri Mbarawa amehitimisha ziara yake kwa kutembelea mitambo ya maji ya Ruvu Juu na Ruvu Chini ambayo inatarajia kukamilika mapema mwezi Machi mwaka 2016. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.